Hivi ni rais wa Manzese au ni rais wa Manzese kama ambavyo watu wamekuwa wakimtania? Ney True Boy ameweza kuachana wale wote ambao wamekuwa wanamiliki labels ama wamekuwa wakiwasaidia wasanii wenzao, and then tunaona wakati ambapo wanawasign kuwa nao karibu kwenye kufanya kazi, tunaona wamekuwa wakipewa magari, na hii imekuwa ni kama sasa hivi desturi, wasanii wengi wanapewa magari na labels na vitu kama hivyo, alafu inapotokea kidogo sintofahamu ama wameacha kufanya kazi, wanapokonywa hayo magari, yani inakuwa kama haijakaa sawa. Kwa upande wa Ney True Boy, rais wa Manzese, yeye amesema kwamba hichi kitu hakijakaa poa, na ameweza kuwaasa wasanii wote ambao wao wanapenda kama mteremko fulani hivi wa kupewa magari na vitu kama hivyo, hebu waache kufanya hivyo kwa sababu ni kama wanajidhalilisha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, Ney ameandika kujifanyaga mnawapa wasanii magari lebo kubwa, alafu mkishindwana mnawapokonya magari yenyewe. Tena wasanii kwa wasanii, ndio mjifunze, wasanii wapenda magari ya bure wakati mna vipaji na mkikomaa mnaweza kununua ya kwenu kwa hela zenu, cause mziki una hela huu. Ndio maana wao wanaweza hata kuwadanganya. Hapa nadhani alitaka kuandika kuwadanganya, akakosea kidogo akaandika kuwadanya na hayo magari na kuwadhalilisha kwa kuwapokonya. Hashtag unijui limeboa soon, napiga tua, najinunulia ligari langu lingine likubwa. Of course kitu ambacho amekiongea Ney ni kina make sense, kwa sababu kama mlimpa gari kwa sababu mlikuwa naye mnafanya naye kazi na mliamini kwamba huyu ni msanii ambaye anahitaji kufanya branding na vitu kama hivyo, sasa inakuwaje tena mkiacha kufanya naye kazi ndo mnampokonya gari? Si ilikuwa ni ndani ya mkataba ama inakuwaga vipi? Hebu inabidi tu waulize maswali pia hawa wasanii ambao wamekuwa wakipewa magari na vitu kama hivyo, alafu tunaona baadaye baadaye lini magari yanapokonywa. Sasa hii kama haijakaa sawa bana. Mimi naitwa Mrado, hebu drop your comment kama wewe pia shabiki ambaye unafuatilia muziki, kama unaona hii ambayo ameiongelea Ney imekaa tofauti kidogo ama ni sawa kabisa ambacho amekiongea kwamba haifai kwa labels kufanya kitu kama hichi, kumpa gari msanii and then wakishindwana wanampokonya gari. Imekaaje hii? Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends.